Wa Pendo TV kwenye kipindi Kazi ya Msalaba. Majina yangu ni Pastor Abel Omito. Kanisa ni Lower Khupa Christian Community Church and Services, ni ya Navakholo Sub County. Karibu jioni ya leo kwenye kipindi hiki na tukabarikiwe pamoja, tukaweze kuelewa kazi ya msalaba ambayo Bwana, ama tupate faida ya kazi ya msalaba. Leo hii tunatenda kusoma maandiko katika kitabu cha Hezekia mlango wa 37. Tasoma mstari wa kwanza hadi 12 kwa sababu ya kutaka uelewe ujumbe ambao ninao usiku wa leo kwa ajili yao wewe, na Bwana atatubariki. Kitabu ni Hezekia 37 mlango mstari wa kwanza hadi wa 12. Niruhusu nisome katika Kiswahili. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka juu chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipandisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikamjibu, E Bwana Mungu, wewe wajua. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitaitia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitaitia mishiba juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kuitia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Niruhusu nisome 9. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo toka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. 10. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekataliwa mbali kabisa. 12. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Na hilo ndilo neno waja Bwana akabariki maandiko. Mtazamaji mpenzi, sehemu ambayo tumesoma, tunasoma kitabu cha Hezekia. Hezekia huyu kwa ufupi tu ni alikuwa mtumishi wa Mungu ambaye Bwana alikuwa anamtumia. Kwa hivyo tunaona Hezekia alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye Bwana alikuwa amemteua na alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo Bwana akataka kumtumia tena kurejesha uhai katika wana wa Israeli ambao walikuwa wamekosa tumaini katika maisha. Maana sehemu ya 11 mstari wa 11 na 12 pia umeona wanasema wana Israeli ndio wanaanza kulalamika. Na hii ni mstari ambao tumeusoma mara mingi kwa mara kwa kanisa popote pale, hata wengine wameimba na katika nyimbo tumeupata, mifupa mikavu, mifupa mikavu. Lakini leo hii nataka nikwambie kwamba mpenzi, nataka usikize hili neno kwa maana Bwana amenipa version ya kipekee, amenipa ufunuo wa kipekee ambao unatoa kwamba leo hii itakusaidia kusonga kiwango kingine. Na ujumbe ambao unautoa mahali pale, nakwambia kwamba hakuna jambo asiloliweza Bwana. Huo ndio ujumbe mahali pale. Hakuna jambo asiloliweza Bwana. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba mifupa, Hezekia anapelekwa katika uwanda ambao ni bonde ambao lilikuwa limejaa mifupa mikavu. Mifupa hii Biblia inatuambia kwamba ilikuwa ni mifupa ya wanajeshi waliokufa wakiwa katika vita, waliuliwa, waliuawa wakiwa katika vita na wakazikwa, wakatupwa katika Bonde kule. Kwa hivyo wakakauka, wakabaki mifupa, mifupa ikaachana, mifupa ikatokana, haungejua mkono iko wapi, haungejua mguu iko wapi, haungejua ni mfupa gani wa mkongo, haungeweza kujua. Lakini Biblia inatuambia kwamba hasa mifupa ilikuwa pale na ilikuwa imejaa. Inamaanisha kwamba walikuwa ni watu wengi wengi mno ambao walikuwa wamekufa katika vita. Kwa hivyo Bwana wa majeshi akatuma Hezekia katika uwanda ule, katika ulimwengu wa roho, na akamwambia mwanadamu, nataka ufanye unabii. Na Biblia inatuambia kwamba Bwana alimuuliza Hezekia, je, hii mifupa inaweza kuishi? Hezekia alimjibu kwamba Bwana wewe wajua. Kuna mambo mengine ambayo nataka nikwambie mtazamaji, kwamba kuna mambo mengine lazima umwachie tu Mungu mwenyewe. Sio kwamba wewe ni unajua mambo yote, unajua everything. Hapana. Kuna mambo mengine hata kama wewe ni msomi, hata kama wewe una uwezo, hata kama wewe una namna gani, kuna mambo ambayo unataka tu umwachie Mungu. Kuna situation nyingine lazima umkubali Mungu kwamba ndiye ana uwezo. Hezekia alikuwa ni nabii, Hezekia alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mtu wa heshima. Lakini hapo Bwana alipomuuliza Hezekia, alimuuliza kwamba, alimwambia kwamba Bwana wewe ndiye wajua. Kwa hivyo kuna hali ambayo nakwambia kwamba kuna hali ambayo pia tunataka tumwachie Mungu mwenyewe afanye. Hakuna madaktari wataweza, hakuna mwanadamu atafanya, hakuna bishop mwenye atakusaidia, hakuna mchungaji yeyote ataweza, hata mke wako ama mume wako, mtoto wako anaweza kushindwa, ama pesa zinaweza kushindwa. Wakati mwingine tunaachia Mungu. Hezekia hapa alikubali akasema kwamba iwapo wanaweza kuishi, wewe Bwana wajua. Na hapo ndipo Bwana alipata nafasi. Kama Hezekia angekataa aseme ndio, basi Bwana angemwambia wafanye waishi na angeshindwa. Lakini Hezekia alimwachia Bwana na Bwana akasema, kwa hivyo sasa akaanza kumwelekeza. Akasema sasa toa unabii. Na Hezekia akaanza kutoa unabii kwa ajili ya mifupa ile. Akaambia itabirie. Na tunaambiwa Biblia inatuambia pale alianza kuitabiri systematic. Akasema nitaanza hii mifupa ishikane, ngozi, mishiba, bila inakuja mpaka ifike ngozi ya nje. Hiyo yote Bwana akaitabiria, pumzi ikuje, na akafanya vile ilivyokuwa. Kwa hivyo Hezekia akafata maagizo ya Mungu na akaitabiria mifupa. Jambo ambalo napata katika ile maandiko, aliambia kwamba enyi mifupa, isikieni sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo nataka nione pale, kuna jambo ambalo hakuna jambo asiloliweza Bwana. Hiyo ndio topic, jambo asiloliweza Bwana. Mifupa ilikuwa imekauka, imefika maximum. Ujue tena imetupwa katika shimo, shimo kubwa, imesaulika, imekauka, haijulikani ya nini. Lakini Hezekia aliona tu mifupa, hakujua ilikuwa ni ya wanyama aina gani, lakini katika ile psychology alijua kwamba ni ya watu labda, sababu hata Mungu aliyomwambia kwamba unaona inaweza ishi, alisema wewe wajua, sababu Hezekia hakujua hii mifupa ni ya wanyama, hii mifupa ni ya watu, ni ya kina kitu gani. Kwa hivyo ilikuwa imeweka katika situation ambayo ni too hopeless, ambayo haingewezekana kutambulika, haingewezekana kuiishwa tena. Lakini hapa Bwana anafika na anamwambia Hezekia, toa unabii juu ya hii mifupa, mifupa ambayo ilikuwa imetupwa. Nataka niongelee juu ya ile situation ambayo imekosa tumaini, ambayo ume give up, umeitupa katika kaburi, imesaulika. Unaona kwamba hiyo haipo na haiwezekani katika dunia. Wengine wameapa wakasema walai, wengine wakasema sijui nini, wengine wakachora hata misalaba, wakaapa wakasema hilo haliwezekani. Nataka nikwambie kwamba hiyo ndio situation ambayo Bwana anaweza, maana kwake yeye hakuna jambo lisilowezekana. Ndiposa tukapata pale topic kwamba no situation that is too hopeless for him to heal. Kwa hivyo wakati unataka nikwambie kwamba mifupa mikavu ilikuwa imetupwa katika uwanda ambapo hakukuwa kuna mtu yeyote, na ilikuwa imetupwa kule, imesaulika. Na hiyo ndio situation. Lakini jambo ambalo Bwana alianza nalo, aliambia Hezekia itabirie, na akamwambia kwamba iambie enyi mifupa. Jambo la msisitiza hili jambo, weka hili, enyi mifupa isikie, sikia sauti ya Mungu. Hilo ndio jambo nataka uweke mstari. Weka mstari, sikia sauti ya Mungu. Hilo ndilo jambo la pekee ambalo lilianza kuanzia hapo. Kwa hivyo kuna hali ambayo iko too hopeless, mipango iliyokuwa imepotea iko too hopeless, hauna matumaini, imesaulika.
Mtu atakikumbusha unataka kupigana na yeye, unasema hii wewe nitakumaliza. Maana haina, unasema wewe unaota, unaona kwamba hii situation haiwezi kurudiwa tena. Lakini hiyo ndiyo hali ambayo mifupa iliyomo. Lakini jambo ambalo lilianza kuleta tumaini, lilianza kwamba hiyo mifupa inaweza kupata tu uhai iwapo itasikia sauti ya Mungu. Na hata hiyo hali ambayo pia unaikombea inaweza kupata uhai, ama inaweza kurudiwa, inaweza kuirudia hiyo nafasi iliyopotea, inaweza kurudi nafasi ya kazi, inaweza kurudi nafasi ile ya ndoa, nafasi ile ya whatever unaona kwamba ilipotea, inaweza kurudi iwapo utaiamuru isikie sauti ya Bwana. Na sauti ya Bwana itasikia aje? Itasikia kupitia kwa wewe mtazamaji ambao unasikia usiku wa leo. Unaposikia hii sauti ya Bwana au ikubali, utaona kwamba Bwana ataanza kufanya maneno na wewe. Kwa hivyo Bwana akamwambia kwamba itabirie, na akasema enyi mifupa isikieni sauti ya Bwana. Na sauti ya Bwana ikaanza hivyo. Na akasema hivyo, alipoamuru hivyo, sauti ya Bwana ikaanza, na akaamrisha kuweni hai, na ikaanza. Biblia inatuambia kwamba kulitokea na hali ambayo si ya kawaida, tetemeko la ardhi, hali ilitokea isiyokuwa ya kawaida, na tukaanza kuona mifupa ikaanza kujiunganisha, mkono inarudi, mguu inachotokea inajikonga, unaona kichwa inakuja inajipanga, ikaja ikawa sasa ni ile skeleton structure ikawa pale tena. Hezekia akaendelea kutabiri vile Bwana alivyomwambia, akatabiri. Unaona kwamba ikaja sasa, ikaanza mishipa, ikaanza mishipa ile mizizi ikaanza kuingia, ikaanza mzizi ya pulmonary, zile arteries zinaanza kukaa, zikaanza kuwa ile veins zikaanza kujipanga, mizizi ikaanza kujipanga, mishipa ikasimama, jamaa ikaanza kuonekana mtu tena. Hezekia akaendelea kutabiri, alipotabiri ngozi ikaja ikaendelea ikawa juu yake. Sasa ngozi ikaja ikakamilisha, ikaonekana kumbe ni watu, ikaonekana kwamba hii ilikuwa ni mifupa ya watu waliokuwa wamekauka, wamekufa, hawana tumaini. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba usiku wa leo hakuna hali asiyoiweza Bwana, hakuna hali isiyokuwa ya matumaini asiyoiweza Bwana, hakuna jambo asiloliweza Bwana, analiweza mambo yote iwapo tu utaliamrisha likasikia sauti ya Mungu. Vile Bwana alimwamrisha Hezekia, tabiria, ambie mifupa hii isikia sauti ya Mungu, na ilisikia. Iliposikia ndio unaona hiyo event zote zikaanza kufanyika na ikaanza kwenda systematic, systematic. Na hata wewe utakapoamrisha hiyo hali, Bwana ataanza kufanya kazi systematic, systematic, ataanza kufanya step by step. Hii itakuja baada nyingine. Tunaambiwa kwamba mifupa ilianza kujiunganisha, ya vidole ikaanza kuonekana, hiyo ni vidole, mikono ikaja ikapeka frame, ikapeana skeleton, ikajulikana kwamba ni ya mtu. Mishipa ikaja, hiyo ni systematic, hiyo step number 2. Ikaja ya tatu, ikawa ni ngozi, ikatambulika kwamba kama walikuwa wazungu, kama walikuwa ni Waafrika, ikajulikana kwamba sasa hawa ni wanadamu ambao walikuwa pale. Lakini jambo ambalo linanifurahisha pale tena, Bwana alifanya step by step, ikafanyika. Lakini tunaambiwa kwamba alipofanya hivyo na akatulia, kumbe dry bones zilikuwa pale, inaweza kuwa za watu zilikuwa pale, lakini zilikuwa zikarudishiwa nyama, zikajulikana kwamba ni watu, na watu wale walikuwa pale wakakaa tu, hawakuwa na lolote la kufanya. Lakini pia tunataka kwamba ilipofika pale ngozi ikapatikana ikawa sasa ni miili. Ilipofika ikawa miili, kulikuwa na pause ama koma, tulikuwa na kutulia kidogo, wakatulia kidogo. Bwana tena akarudi akamwambia sasa tabiria tena. Hiyo ilipokuwa inakuja ilikuja systematic. Lakini ilipofika mahali pale ikamaliza, mtu akatambulia kwamba sasa ni mwanadamu. Alipaki pale akawa ni mwili sasa. Na unajua mwili inakuanga ya nini? Mwili ni ya mtu, inakuwa ni maiti. Maiti ni mtu ambaye ako pale na hako tu hapo, hana uhai. Kuna kitu ambacho anakosa. Na hapo ndicho kitu ambacho Bwana aliweza kukileta mara ya mwisho. Akamwambia Hezekia mara nyingine, tabiri, tabiri. Hezekia akasimama, akainuka, akatabiri tena. Akasema upepo toka pande zote nne, na ikatoka, ikatokea, ikaja ikaviringisha. Watu wakaingiwa sasa pumzi ikawa ndani. Wakaingiwa pumzi na wakasimama. Biblia inatuambia kwamba ikawa pumzi ikawaingia ndani na wakasimama. Wakawa ni Biblia mwenyewe inasema kwamba waliposimama walisimama kijeshi.
Wakawa jeshi kubwa, jeshi lililouawa katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea na wewe hapa. Kuna jambo ambalo linaonekana hapo. Nataka nikuongeleshe mtazamaji. Nataka kukutabiria nikwambie hili jambo. Bwana amenituma usiku wa leo nikukwambie hili jambo. Maana Bwana amekupenda na amekuona. Ameona umekauka, umekosa tumaini. Ameona hali yako haiko vile vile. Umefikiria umefika mwisho. Mali hali imekuwa ngumu, situation haikuruhusu, you are too hopeless, hauoni lolote la kujivunia katika dunia hii. Umeanza kuhesabu labda ujinyonge, labda ujitoe uhai, labda ujifanye mambo mengine, labda uende uue, umalize, ufanye maafa. Umefinywa mahali fulani, unataka uende ulipize kisasi. Hiyo situation ili ukilipiza kisasi, labda unaweza kuwa unaona kwamba umetulia, hauna tumaini kwamba hiyo hali ambayo imepitia inaweza kuwa kama mahali nyingine. Nataka nikwambie kwamba Bwana yuko na hakuna jambo asiloliweza Bwana. Ndiposa usiku wa leo akaleta hivi, analeta hivyo, akaleta hivyo na akaleta mwili ikaonekana pale. Nataka niongee na watu ambao katika hali hii sasa hivi wako pale, wako na nafasi Bwana amewapatia, wanafanya, wamepewa kibali, wamepata kazi, wanafanya kazi, wamepata mashamba, wanalima mashamba, wanafanya mambo mengi. Wengine wako na ndoa, wako na wengine wana watoto, wengine hawana watoto, wengine wako kila hali ambayo ukomo ile, wengine wamelemewa na magonjwa. Lakini nakwambia kwamba hiyo ndio hali ambayo Bwana ameiona ukomo sasa. Najua wakati tunaposema kwamba mifupa mikavu na mtu anaanza kujivulia, mimi sijakauka, mimi siko mifupa, mimi niko sawa. Lakini nitakwambia kwamba sasa wewe uko katika hali ambayo ni ya mwili, ambayo ilikuja ikatengenezwa mifupa ikarudi pamoja, ikarudi ngozi, ikarudi mishipa na ikarudi ngozi na ikabaki kuwa pale. Sasa ikawa ni kama maiti, ikawa pale, uko pale. In other words, anasema kwamba unaweza kuwa maiti kwa njia gani? Mtu anasema unaweza kuwa na watuzi, usio maiti goni, unaweza kuwa maiti, hali yako ile inaweza kukufanya ukae kama maiti. Maana unafanya lakini hakuna faida ambacho unapata. Uko tu pale. Ndiyo kazi, labda unako na kazi, nimesema pale kazi uko nayo, lakini kazi haikusaidii. Madeni bado uko nayo mengi, imekushinda hata miaka yako. Unafanya, uko na ndoa, hapo kwa ndoa mnatarajia labda mpate watoto, lakini hamna hata mtoto. Mnaanza kuhangaisha. Kama we ni baba, umefukuza, umepeana talaka kwa mama wengi, wamekuweka hata na majina, wameenda. Wewe mama pia umezunguka maboma, umeolewa hapa pale pale, sababu ya hali moja. Ni kwa sababu gani? Uko kama hii hali. Ndiyo uko mzima unatembea, lakini kuna kitu kimoja kinakosekana ndani yako. Uko mzima, iko hivyo, lakini kuna kitu ambacho kinakosekana ndani yako, na hicho kitu ndicho kinaweza kukufanya ukaweze kuonekana mtu ambaye ako hai, mtu ambaye anatambulika kama ni jeshi, ikupe identity yako. Tunaona kwamba miili ilikuwa pale, lakini ilikosa kitu kimoja, lakini baada ya kupewa hicho kitu ndicho ilikapewa identity kwamba hilo lilikuwa ni jeshi kubwa. Maana mahali pale uko pale sasa, wewe ni mwalimu, uko mahali pale, lakini hiyo title yako na kazi yako haidhihirishi. Hakuna kitu ambacho watu wanaona kwako. Hakuna kitu ambacho mtu anaweza kufurahia kwako. Wanaona ni kama wewe pia uko na matatizo tu mengine, hata uko katika hiyo title haikufai. Sababu gani? Kuna kitu kimoja kinakosekana ndani yako. Na hicho ndicho kitu ambacho nimekuletea usiku wa leo. Bwana ametaka ukijue, na unapojua hilo utaona maisha yako ikibadilika, utakuwa jeshi kubwa. Jambo ambalo linakosekana pale ilikuwa ni pumzi. Na pumzi ilikuwa inasema kwamba ni upepo. Pumzi uko nayo sasa, hii ya kawaida, unahema, unakimbia, unafanya exercise, unaweza kufanya, lakini hiyo pumzi iko. Lakini hapa pumzi ambayo inazungumzia ni pumzi, ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hapa ndiye anazungumziwa. Roho Mtakatifu, maana uko sawa, unajua kwamba uko mzima, uko na kila kitu, lakini kitu ambacho unakosa ndani yako ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakapoingia ndani yako, hiyo ndio pumzi ambayo inazungumzia hapa. Inakapoingia ndani yako, utaona kwamba itaiisha, itafufua kila kitu ambacho kilikuwa ndani yako, na itakufanya utatambulika kwamba wewe ni nani katika jamii. Maana wale watu walikuwa pale, lakini walikosa pumzi, walikosa ile pumzi. Na wewe uko pale umekosa ile Roho Mtakatifu, umekosa yule Roho wa Bwana ndani yako. Ndiposa unakuwa mwalimu, ukiingia hata mahali hawakutambui kama ni mwalimu, wanasema na huyu alipataje, hawa ndio walikuwa nani. Wewe ni manager mahali fulani, lakini ukiingia mahali wanaona huyu naye ni wa wapi. Wewe ni professor, lakini hiyo title wanashangaa, unalewa, unalala kwa mitaro, unakuwa tu vitu, yani vitu you are like, huoni vitu kama hiyo. Ile heshima haiko pale. Ni kwa sababu gani?
Unakosa pumzi ndani yako, na hiyo ni Roho Mtakatifu. Ninakuomba kwamba usiku wa leo sikia neno la Bwana. Biblia inasema kwamba ewe sikia sauti ya Bwana. Nami nataka usiku wa leo usikie sauti ya Bwana katika hiyo ndoa yako. Iko sawa, mnaishi lakini hamna mtoto. Iko sawa, mko hivi lakini mnavurukana, kuna hali fulani inawafinya. Kuna kitu kimoja kinakosekana, hiyo ni Roho Mtakatifu. Alika Roho Mtakatifu akiingia ndani yenu. Roho Mtakatifu atakapozama ndani yenu, utaona hiyo ndoa ikitambulika kwamba ni ndoa ya watu fulani. Wataona, wataanza kuziita ndoa ya mtu fulani, ama huyo na mtu fulani, wataanza kuwaona kama hivyo. Ukiona Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, utaanza kuheshimishwa. Hata watoto wako pole ambapo walikuwa wanapita, walikuwa wamekosa heshima, utaanza kuona wakiheshimiwa, wakipewa heshima, maana hawa ni watoto wa mtu fulani. Maana Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako anasafisha, anapeana the clear identity. Bwana Yesu asifiwe. Alipoingia ndani ya hii mili ambayo ilikuwa pale, iliwafanya mili ikainuka na ikawa jeshi kubwa, ikatambulika kwamba ni jeshi kubwa. Naongea na wewe ambaye kuna nyota ama kuna vitu vyako vilipotelea katika vita. Biblia inatuambia hapa kwamba hawa ni wanajeshi waliokufa wakiwa katika vita, waliuliwa. Ninaongea na mtu ambaye tayari hivi mambo yake yalipotea akiwa katika safari. Labda wewe ni mwanafunzi, ulikuwa unasoma, ulikuwa unasema kwamba nitakapomaliza nataka niwe daktari, nataka niwe mtu fulani. Hata wewe mzazi ulikuwa unasema kwamba nikipeleka watoto wangu nisomeshe wafike mahali fulani, nataka wewe nizae watoto fulani, niwe na watu fulani, niwe na... Ama wewe ni mjumba, ulikuwa unataka uwe na mtu aina fulani, ulikuwa unapeana quality. Lakini nakwambia kwamba hiyo nyota yako ama hiyo maono yako yaliuawa, yaliuliwa wakati uko kwa vita. Kama ni masomo yalikatizwa ukiwa form 2, wengine ulishindwa kulipa school fees, wengine shetani alitokea kando, ama ile tamaa ya dunia ikaingia na ikakuchanganya, ukawa drop out, nyota yako ikashindwa, ukapata grade labda ile haikukufikisha mahali penye ulikuwa unataka, nyota yako ikawa imezimwa, vita ukasimishwa vitani. Ulikuwa kwa vita lakini ukanyamazishwa mahali pale. Hawa wanajeshi walikuwa na hiyo mifupa ilikuwa ni wanajeshi, walikuwa na matumaini kwamba watashinda, lakini walinyamazishwa njiani. Ni kwa sababu gani? Walikuwa hawana Roho Mtakatifu, walikuwa hawana hivyo, na hiyo wakanyamazishwa, wakazamishwa, wakalamizwa, wakakalafishwa mpaka wakakauka, wakasaleuliwa kwamba hawako pale. Naongea na wewe ambaye ulikuwa na mipango mizuri katika watoto wako, katika jamii yako, katika uzao wako, katika maisha yako, lakini ilikatizwa wakati ulikuwa unaendelea kufanya, ulikuwa unafanya hilo jambo, ulikuwa unajenga nyumba, wakakwambia hii nyumba ukimaliza wewe hautaishi humo, wewe unakufa. Ukakata tumaini, ukasema ni heri uishi lakini usifanye hiyo, ikakukatiza. Nataka nikwambie kwamba leo hii Bwana amekuona na anakuambia kwamba sikia sauti ya Bwana na urudishe. Hapa ndipo Bwana aliona wanajeshi waliokufa, waliouliwa katika vita, wakauliwa wakatupa katika ponde. Na hata wewe vile kama ilivyo, nakwambia kwamba Bwana amekuona na kuna tumaini, hakuna hali asiyoirejesha. Unaona kwamba ulikuwa unataka uwe daktari, ulikuwa unataka ufanye nini, unataka mambo fulani yalikatizwa. Nataka nikwambie kwamba Bwana ametuahidi usiku wa leo kwamba anaweza kuiisha tena, anaweza kupeana nafasi nyingine tena, iwapo utasikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo utasikia neno la Bwana, vile mifupa ilivyosikia sauti ya Bwana na nafasi nyingine ikarudiwa, Bwana anaweza kukupigania. Usikate tumaini usiku wa leo. Nataka nikwambie kwamba Bwana yuko tayari. Hiyo ndoa ambayo unaiumbisha, unaona kwamba mlianza vizuri, saa hii ni vita, mmeitana majina sio tena ile ambayo mlikuwa mnaitana ya kwanza, mnaitana majina ambayo si mazuri, ile imebadilisha. Sasa ni kwa sababu ile nyota, ile maono yenu yameuliwa, yaliuawa na ukiwa katika vita. Kwa hivyo mmekataa, hamwezi kuona. Vitina vimetokea kando, vimechochea, hata mko kwa amani, mnaona kwamba maisha yenu haiko sawa sawa. Nataka nikwambie kwamba sikieni sauti ya Bwana. Hata kama mlikuwa mmekorofiana, murudiane, muombeane. Bwana anaweza kukusaidia ili akakutetee na utafanya vizuri. Maana Bwana amesema kwamba unapofanya hilo, unaposikia sauti ya Bwana, yuko tayari kukupatia Roho Mtakatifu. Ukubali kupokea Roho Mtakatifu. Unapomwita ukubali Roho Mtakatifu, naye Roho Mtakatifu atakufanya uwe chombo cha kuheshimika na atakupa identity yako, vile alivyopeana identity kwa hili jeshi la lililokuwa limeuliwa. Na mstari wa 12 ambao tumesoma inaambia kwamba akamwambia kwamba Waisraeli waambie Bwana atawapatia uzima alipowapatia hilo jeshi, na akamwambia kwamba yuko tayari kuwatoa katika makaburi. Nataka nikwambie kwamba usiku wa leo Uko katika makaburi, wewe mambo yako yamewekwa katika kaburi. Uliweka katika kaburi ya sahau, bila Waswahili wanasema kaburi ya sahau. Uliweka ndoa yako katika kaburi ya sahau. Mwingine apendi lolote. Uliweka kutafuta kazi katika kaburi ya sahau. Wewe ulisema kwamba hata watoto hauna, ulisahau, uliweka katika kaburi sahau. Uliona kwamba ile hali ya ugonjwa iliyoko kwale, uliweka katika kaburi sahau kwamba wewe hauwezi pona. Uponyaji uliweka katika kaburi ya sahau, unaonanga tu mauti, unaona kwamba huko. Nataka nikwambie kwamba Bwana ametuma usiku wa leo kutangaza kwamba ameamrisha kwamba usiku wa leo anataka akutoe katika hiyo makaburi. Anakutoa katika hiyo makaburi ambayo umewekwa ndani. Vile aliyoamria katika walioambia Waisraeli kwamba anawatoa katika makaburi ile yao waliokuwa wamewekwa ndani. Makaburi ya umasikini, makaburi ya ulevi, makaburi ya vitina, makaburi ya ukosefu wa amani, makaburi ya upumbavu kwa watoto, makaburi ya ujinga kwa watoto kutoelewa darasani, makaburi ya watu madropout, makaburi ya uchawi. Bwana ako tayari kukutoa ndani. Na usiku wa leo nataka nikwambie kwamba sikia hili neno la Bwana na ukubali Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Mambo yote anaiyeyusha na atakupa identity. You will be able to kutembea juu ya hama mambo yote bila uoga. Maana alipo wale majeshi ilipopata nguvu, ilipopata pumzi, iliweza kusimama na ikawa tena jeshi kubwa, ikawa tayari tena kwa kupigana. Kwa hivyo kuna nafasi nyingine itatokea kwa watoto wako, usikate tumaini. Na hata wewe huyo usione kwamba umezeeka. Bwana anaweza kufanya jambo lingine. Muone Abrahamu alikuwa na miaka mingi, lakini alipata mtoto katika uzee wake na aliweza kuwatunza. Kwa hivyo Bwana anaweza kukufanya up to 11th hour, anaweza kukufanyia mpaka wakati wa mwisho. Bwana hazeekangi. Kwa hivyo nataka nikwambie kwamba jipe moyo na Bwana atakufanyia. Nataka tuombe na wewe katika ile hali ambayo unapitia. Umeona kwamba ulikuwa umetupa katika kaburi la sahau. Nataka nikutoe katika kaburi. Nataka nikusaidie kutoka katika Roho Mtakatifu, nikutoe katika hiyo makaburi, na Bwana anaenda kufanya. Angalia ni kaburi gani uliomo sasa hivi. Ni shimo gani ambalo umetupwa ndani? Hilo hilo ndio nataka tuombe na wewe. Bwana akusaidie. Amini tunapofanya ili ombi. Ushukuriwe Bwana wa mabwana kwa ajili ya neno hili, Bwana wa majeshi. Umetuhurumia mfalme ajabu, ukasema kwamba hakuna jambo usiloliweza Bwana. Na ndiposa Bwana Mungu tumeona ukirejesha mifupa mikavu katika hali ya utu na ikawa jeshi kubwa. Baba, ninaombea huyu mtazamaji, alikuwa amekata tumaini la maisha. Maisha yake ilikuwa imekauka, biashara yake ilikuwa imekauka, shamba lake halizalishi. Baba, kazi yake amezunguka, ametafuta kazi, amechoka. Namwambia Bwana, Baba, anaposikia sauti Bwana, mupe kazi mpya, peana Roho Mtakatifu, aje Roho Mtakatifu amsungushe Bwana, umpe kazi, mupe ndoa e Bwana, mupe Bwana Mungu ndoa yake, fungua, mupe mtoto huyu anatafuta mtoto Bwana, mupatie watoto Baba yangu, maana una nguvu, mutoe katika makaburi ya maombolezi, maana we ni Bwana uliye na uwezo. Umesema kwamba utatoa Israeli katika makaburi yao. Baba, na huyu ameamini katika moyo wake, mtoe katika hii makaburi katika jina la Yesu. Na amrisha umtoe katika jina la Yesu mapepo ya lahana, watu waliokufa katika jamii, misukosuko na misimu ya ile usaliwa waliouzao walioandaliwa ndani, ikainua na madai yao na mtenganisha nayo katika jina la Yesu. Baba, ninamtoa katika hiyo makaburi, namtangazia ushindi wako, unampa pumzi mpya na maisha mapya anaanza katika jina la Yesu. Asante maana Bwana Mungu namjua. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana tunaomba kwa imani. Sema amen. Bwana wa amani akakutende mema. Mpenzi mtazamaji, ili haya mambo yote ambayo Bwana anatufunulia inawezekana tu iwapo utampokea Yesu. Iwapo utakubali Roho Mtakatifu awe sehemu yako, ndio utaona kwamba umeshinda. Nataka urudie ili ombi la kuokoka kama hujaokoka, uokoke usiku wa leo ili Bwana afanye kazi ndani yako, akupe identity yako. Rudia ombi hili. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, na usiku wa leo Baba, nimekubali kwamba uwe Bwana na Mwokozi wangu. Niokoe Yesu wangu, nibadilishe jina langu, unipe jina jipya, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, nifanye kuwa mwanao, uniongoze katika maisha. Usiku wa leo ninaokoka na kuamini. Sema amen tena. Bwana wa amani akakutende mema. Kama umepata ile ombi la kuokoka, enda kanisani Jumapili, enda kanisani kesho, hata usiku wa leo kwa kesha unaweza enda popote pale ukaweze kujitambulisha na uambie mchungaji mahali pale akaweze kukusaidia kushika mkono ili ukaweze kuendelea mbele na Bwana akaweze kukuendelea kupanua mipaka yako. Nambari yangu ya simu ni ya mawasiliano. Ukiwa na hitaji la kuombeana, unaweza kutuma ujumbe mfupi ama upige simu kwa nambari 0706 422 132. Tarudia 07 06 422 132. Hiyo ndio nambari ya mawasiliano, na pia pale kuna namba ya kusapoti programu hii iendelee kuwa hewani. Unaweza kutuma sadaka yako kwa baraka ambazo Bwana anakujalia, utume kwa nambari hii 0799997971, 0794447971, na Bwana wa amani atakubariki. Majina yangu naitwa Pastor Abel wa Christian Community Church and Services, maeneo ya Lwakhakha. Bwana wa amani akakutende mema. Amen.